Kocha Bobby Williamson amefaulu kushinda kwa mara ya kwanza katika mechi ya mashindano tangu kuwa kocha wa Harambee Stars. Bila kudharau wapinzani, ni nini uliona tofauti kati ya mechi yetu na Mauritius na mechi yetu ya Zambia?
Upinzani kwanza ulikuwa ni tofauti na kitu ambacho kilinifurahisha ni kuona kwamba tulikuwa na tamaa na ya kupata magoli. Tulipata magoli mazuri sana, tulifunga goli tatu kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika, ingawaje kulikuwa na mshike mshike katika na dakika za kwanza tatu hivi, utapata kwamba Mauritius walikuwa wameleta hatari katika lango letu pale, lakini vijana waliweza kusettle vizuri na wakacheza vizuri. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba tukiongoza goli 3-0, tulifanya mabadiliko, tukamtoa Cheche David Ochieng, tukamuingiza Musa Mohamed. Na si Musa Mohamed kuingia ndio kwa sababu labda tumefungwa magoli yale mawili, alisababisha mkwaju wa penalti. Lakini ukiangalia sisi kama timu, dakika baada ya kufunga magoli matatu, nilikuwa natarajia kwamba tukirudi kipindi cha pili tutaboresha mchezo wetu zaidi, lakini tulionekana kwamba kuwa wadhaifu kwa sababu ule umiliki wa mpira ulienda kwa Mauritius, wakaweza kupata zile goli mbili. Na nashukuru tuliweza kupata magoli mawili zaidi kumaliza na goli 5, ushindi mkubwa sana ambao Harambee Stars imewahi kuandikisha katika mechi za World Cup na nje ya nchi. Kwa hivyo ni vizuri tulipata ushindi na tayari imerahisisha kazi yetu sasa katika mechi ambayo itachezwa Jumapili.
Alafu tena tukiendelea mbele, ukiangalia mechi ya Mauritius na pia mechi ya Zambia, unaona kocha pia kuna wachezaji alitema na kuna wengine aliwaleta. Unaweza sema uamuzi huo ulichangia timu kucheza vizuri siku ya jana, na pia umeona kama Bobby Williamson amepata kikosi ambacho anaweza fanya kazi nayo?
Ni mapema kuzungumza kuhusu wachezaji ambao labda walichujwa na wale ambao wameorodheshwa, kwa sababu ni mechi moja tu. Hawezi kusema kwamba wachezaji wamefanya vizuri katika mechi moja. Naweza nikasema tutasubiri tuone upinzani ujao, kwa sababu Mauritius tayari tumemfuzu katika raundi ya pili kukutana na timu ya Cape Verde. Kwa hivyo alileta mambo ya labda kuweza kuwachuja wachezaji ambao labda wako na nidhamu, na hiyo ni sawa kwa sababu lazima uwe na nidhamu. Lakini sasa tungoja mechi labda ya Cape Verde ndio tujue ujasiri wa wachezaji ambao wako kwa sasa.
Okay, kufuatia ushindi wa jana, ni vipi Harambee Stars wanaweza jijenga na ushindi huo?
Nafikiri kuna mambo mengi mazuri yalifanyika. Ukiangalia kiungo cha Mugabe na Teddy Akumu, safu ya kiungo ilikuwa nzuri. Kidogo bado tuna shida sana katika mambo ya ulinzi, na sisemi walinzi wa timu yote kucheza ile defensive play inatupatia matatizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho wanafaa kuangalia ile kanda tukicheza hizi mechi mbili ya Zambia pamoja na hii ya Mauritius, kuona kwamba tunaweza boresha defensive play yetu kama timu, si kama wachezaji wa kibinafsi.
Alafu tukisonga mbele sasa, ni wazi kwamba tunaenda kukutana na Cape Verde ambao tulicheza nao takriban miaka 12 iliyopita na tuliweza kuwashinda na kufuzu kwa mashindano ya AFCON 2004. Na kuanzia huo wakati hadi sasa tukilinganisha Kenya na Cape Verde, kusema ukweli kuna vile Cape Verde wameimarika kutushinda. Sasa tukienda katika mechi hiyo, ni vipi unaweza ona mechi hiyo tunafaa kujiandaa? Kwa sababu kufikia sasa Cape Verde wako, tunaweza sema wako miongoni timu 60 bora duniani na timu 10 bora Afrika. Kumaanisha sasa ni wapinzani ambao ni wakali sana.
Jambo la Cape Verde kwanza ni la kusikitisha kwa sababu ni watu ambao tuliwabwaga, lakini walichukua hatua, wamepiga hatua kubwa sana katika mambo yao ya kabumbu. Wamekuwa katika ni kama wamefanya Cup of Nations kuwa kitu cha kawaida kwao. Kufuzu katika kombe la bara Afrika si shida. In fact sasa hivi wao wanaangazia kufuzu katika kombe la dunia, na itakuwa ni mechi ngumu sana. Inafaa tujiandae vizuri, na kabla ile mechi inafaa Harambee Stars wacheze at least mechi kama tatu za kirafiki kabla ya kukutana na wale jamaa, ili tuweze kuboresha mchezo wetu, kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho Harambee Stars imecheza mechi ya kirafiki ya maana sikumbuki ni lini, na huwezi kuwa kama mkufunzi, haiwezekani kwamba wewe utakuwa ukinoa timu siku ya mechi.
Kuna wakati tucheza na Afrika Kusini.
Lazima mcheze hizi mechi za kupimana nguvu, kujiangalia safu gani iko vipi, ndio ufanye marekebisho. Kwa hivyo tusipofanya hivyo tutajilaumu mwenyewe, na ni mechi ngumu sana.
Okay, shukran Bwana Ghost.
Karibu.